Klabu ya soka ya Young Africans Sports Club waweza kutoa taarifa yao kuhusiana na mchezaji wao nyota kabisa Feisal Salum FEI TOTO, akimtaka arejee kambini mapema kabisa kutokana na taarifa ambayo iliweza kutolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho hilo la soka Tanzania TFF. Sawa. Sasa mwisho mwisho kule mwa taarifa yao wameweza kuzungumza kuhusiana na kuweza kumuuza mchezaji FEI TOTO, akiweza kuzungumza kwamba wapo tayari kuweza kumuuza mchezaji huyo, lakini endapo tu taratibu na sheria zitafuatwa za shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, hali kadhalika shirikisho la soka duniani FIFA. Mambo yako hivyo. Sasa mchambuzi Oscar Oscar yeye bana kupitia hii ameweza kuandika kwa ubora wa Feisal, to me bei yake haiwezi kutofautiana sana na ya Kevin De Bruyne wa Manchester City bana, akiweza kuandika hivyo. Huyu ni Oscar Oscar, mchambuzi wa soka. Vipi kwa upande wako, nyota thamani yake ni shilingi ngapi kwa mtazamo wake nyota Feisal Salum FEI TOTO? Hakikisha unaandika hapo. Endelea pia kutufuatilia kuweza kujua undani zaidi wa taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa. Hizi ni za kimichezo, lakini pia tutaendelea kukufahamisha sakata hili la FEI TOTO ni wapi ambapo litafikia. Unafahamu Young Africans wenyewe wameweza kuchachamaa kuweza kutoa taarifa yao, na unafahamu kwamba bwana FEI TOTO aliweza kuwasilisha barua yake kuweza kutaka kuvunja mkataba na Young Africans Sports Club siku ya leo pale TFF. Mwanasheria mpya pia ameweza kumtambulisha na ndiye ambaye alikuwepo naye kwa siku ya leo. Mambo yatakwenda vipi tutakufahamisha hapa.